Na kikubwa zaidi kwake tukitaka kumfanya kitu kikubwa ni ibada. Tumuombe ibada ili Mwenyezi Mungu ampokee na amsamehe dhambi zake. Bila ibada hapa tutakuwa tunacheza tu. Kwa hiyo mnavyoona wakina mama wanaswali huko na sisi wengine kwa madhehebu yetu mbalimbali tumuombe, maana ibada ndio wokovu. Tunafundishwa hivyo. Kama ingekuwa pesa ndio wokovu, basi leo tungekuwa na huyu binti hapa. Lakini pesa sio kila kitu. Ibada tunaambiwa, tunakumbushwa tusali na tumtangulize Mungu. Kwa hiyo mimi ni hayo tu machache, na niombe wasanii wengine, sio ifike mtu anaumwa amekufa ndo tujitokeze. Kuna tabia ile mtu amekufa ndo unaanza kuposti nilikuwa naye amefanya kazi kwangu sijui. Ifike wakati mtu akiwa anaumwa, ingieni mifukoni, changianeni, tuokoe maisha yake. Tukimbiliane wakati wa maradhi, tusikimbiliane wakati wa sherehe. Kwa hiyo mimi naendelea sana, kazi yangu ni kuwasihi kwamba ifike muda tukubaliane kwamba tunapofanya kazi pamoja, sekta moja, sisi ni ndugu. Haimaanishi wewe uko Bongo Flava, wewe uko Bongo Movie, wewe uko na kuzika ni ibada. Panapotokea wasanii wenzetu wamefariki, basi tuzikane, tuonyeshe ule upendo wa kuzikana. Inawezekana umjui, lakini ana jina linaitwa msanii mwenzako. Tuzikane. Labda uwe una emergency ya kusafiri, haupo Dar es Salaam, lakini kama upo umesikia mwenzako wa Singeli kafiwa, nenda. Juzi tulikuwa tuna msiba wa mama yake Meja Kunta, niliona wacheza mpira wengi safi. Mimi nilikuwa tu safari, lakini ningehudhuria. Ningehudhuria kabisa. Niliona wacheza mpira wengi, lakini sikuona Bongo Movie sana wala Bongo Flava sana. Kwa hiyo mimi naendelea kuwasihi, kifo hakina mwenyewe. Jiulize wewe, uendi umekaa tu ndani unasoma tu Twitter au Instagram, lakini siku yakikukuta una nani? Kwa hiyo mimi naendelea kuwasihi kwamba wajitokeze kuzika. Kuzika ni ibada. Kuzika sio maarufu. Duniani kote kuzika ni ibada, sio maarufu. Hatusemi hivyo kwa sababu tunataka kuna jambo tunalitaka, hapana. Tunasema hivyo kwa sababu ni wajibu wetu kukumbushana. Kwenye vitu vya msingi lazima tukumbushane. Kama tunakumbushana kufika baa mapema kuanza kunywa,